Umesikia? Lengo na mazumuni ya kukuita kutoka chumbani kwako mpaka ukaja hapa kwangu ni hili moja. Nyumba za kupanga Dar es Salaam kuna sheria zake. Mkataba niliokupa ulikuwa unajielezea vizuri tu kwamba mkataba wetu unahitajika kulipia hela ya umeme, lakini kama kutakuwa na tatizo lolote katika nyumba yangu ambalo linahusiana na wewe mpangaji pia, basi unatakiwa na wewe uwajibike. Sasa basi, umeingia jana hapa, umehamia jana, lakini unatakiwa kutoa pesa ya umeme. Ukiachana na hela ya umeme, choo kimejaa. Kwa hiyo choo shilingi 25,000 mchango wa wapangaji wote wa hapa, ili mbali tupate pesa kama 100,000 ikiwezekana tuweze kusafisha. Ushanielewa sijui? Alafu shilingi 10,000 ya umeme. Umeme huo shilingi 10,000 wiki hizi mbili. Kwa sababu hapa kuna huyu Nyankumba huyu. Huyu anatumia friji anauza juisi za miwa. Ushanielewa? Friji lake liko mule ndani, linakula umeme. Huyu nani huyu? Bibi mweupe. Bibi mweupe huyu ana watoto hao wawili mapacha. Wote wanasoma, nguo zao zote anazipiga pasi yeye kwa kutumia pesa ya umeme. Kwa hiyo umeme unakwenda sana. Ndio maana ukitoa shilingi 10,000 wiki hizi mbili. Haijalishi wewe kama umekuja hivi hivi bila chombo cha umeme, wewe sasa na maisha yako. Umeelewa?
Bwana. Wewe mbona niko sasa sina bahati na Dar es Salaam? Kote kwenye niko naenda ni makelele makelele makelele.
Kama unaona makelele Dar es Salaam, ungekaa kwenu Kongo, ushanielewa? Ungeenda kukata viuno kwenu Kongo, kwa sababu huko kwenu kazi kubwa ya huko Kongo miuno tu. Sasa ungekata miuno huko huko, usingekuwa umekuja huku. Huku ija huku lazima ufuate taratibu za watu wa Dar es Salaam.
Eh? Mi niko hapa, niko hapa kama ni un jour, siku moja tu ndo niko hapa.
Nyuko ndo nini? Hiyo nyuko unasema nyuko ndo nini? Kama nyoko mwenyewe nyoko. Mjinga nini wewe?
Wewe usiniletee vya kuleta hapa sasa hii. Na mimi navuruganaka, uulize kwa nilitoka. He. Fio.
Wewe. Wewe mcheza kudo. Efa Academia. Wewe dansa wa Fally Ipupa. Wewe unahama humu, umeelewa wewe? Kama hujalipa hela ya umeme unahama. Usije kuniambia eti kwamba umehamia jana tu utoe hela ya umeme. Wewe mchizi nini wewe? Haya, tunazima upande wako. Mpaka siku yako utakapoona siku sahihi ya kutoa hela ya umeme tunaunganisha waya. Kanikazia. Ah, ila huyu atanikoma. Mimi ndo ninanongwa. Hapa sasa ndo najua umuhimu kwa nini baba alijenga nyumba akaniachia mimi urithi. Awile mundo ile pankanwa nyumba yangu kazi wanaye. Dalali wa kimataifa. Hakuna hata chumba kimoja ambacho hakijui unyayo wako. Na labda nikwambie kitu kimoja. Mpaka nimekugea dhamana ya kupangisha vyumba katika nyumba yangu ya urithi. Kwa sababu nimeamini we dalali unajua kazi yako unayoifanya. Sasa basi. Sasa hivi nataka unisaidie kazi ya udalali, lakini sio kupangisha chumba changu. Yaani nadhani kuna yule mpangaji yule mletaga yule mkongomani pale kwangu. Unamkumbuka? Ehe. Sasa yule ana mkewe mweupe mweupe hivi mzuri mzuri. Mimi nimeona kama anastahili kuwa na mie. Astahili kuwa na yule. Kwa sababu wale wageni mara nyingi wale wanakujaga na mabomu wale. Sasa nikafikiria nikasema, kuna haja ya kuja kukufuata dalali, kuja kukuomba ikiwezekana uende ukazungumze naye yule, yani unifosie. Na akijaa kwenye mfumo na kulipa hela chumba kimoja.
Bwana Chumvi, mbona unajizima data mapema kabisa? Mimi sio kuwadi, mimi ni dalali. Sawa sawa. Mimi nikajua labda unakuja hapa unanipa labda issue nyingine au let's say labda kuna mtu anataka chumba kwako hakuna, hiyo chumba kimoja cha dalali nikupatie hiyo pesa. Unaongea mambo kama haya. Kama domo zege, shauri yako.
Kwa hiyo mimi kukwambia wewe unaona mimi kama domo zege, si ndio?
Eh, hujui kutongoza, ungejua si ungemfuata mwenyewe.
Mimi nataka nifuate procedure. Umeelewa? Usinione siwezi kuongea naye. Nina uwezo wa kuongea naye, alafu mimi nina mistari mikali. Yule Hamisa Mobetto na kupasi hili. Hamisa Mobetto na yule mumewe aliyekuwa naye. Kiki sijui Fadhili nani, sijui mtandani sijui nani yule mchezaji yule. Mimi ndo nilimtongozea yule. Kwa sababu yule pale yule Aziz Ki nilikutana naye pale studio. Akaanza kuniambia ndugu yangu mimi nampenda Hamisa Mobetto. Sababu Mobeto mimi nimesoma naye Mabatini pale. Ikawa rahisi. Kumcheki tu pale DM na nini, akanitumia namba zake nikamtongozea. Bila mimi yule Aziz Ki asingempata yule. Hilo jambo la siri usilitangaze kwa watu. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kutongoza, lakini nataka nifuate procedure.
Narudia tena kwa msisitizo. Sawa sawa. Mimi sio kuwadi na kazi hii ambayo mimi unanituma sifanyi. Kwanza na heshima zangu, la pili utakuja kuiharibu CV yangu. Kesho na kesho kuta, huenda yule nilimpangisha pale kwako, akihitaji au kuna mtu anahitaji chumba, atanipa tena mimi kazi. Mimi sifanyi upumbavu kama huo, siwezi.
Sasa sikiliza nikwambie. Ile nyumba usiiguse. Hata mpangaji akihama nyumba usiiguse ile.
Nitakuwa nakurushia mawe wewe mbwa. Ukija na wateja pale, oh, si nataka kupanga, nakwambia koma, hata kama chumba kipo usikiguse ile. Ni bora nikamfuate mzee Ngalomba apangishe hapa mbwa wewe.
Nenda zako. Hiyo nyumba kibanda, eh? Tena kibanda chenyewe cha ulisi. Watu tunapangisha mpaka national houses. Ebo.
Kwenda. Mpaka nimekuita hapa mke wa Mkongomani. Mimi mwenyewe nimetokea Mkongo. Kasolo tu Kongomani, lakini nimetokea Mkongo Rufiji. Majina yanafanana fanana. Ondoa shaka wala usione pressure kwa sababu eti katokea nchi nyingine. Na kujua we Mzaramo. Sio Mkongo. Sasa basi tunaongea hapa Watanzania watupu. Umeshanipata eh? Mimi unavyoniona katika familia yetu naitwa Handsome Boy. Unione hivi hivi. Japokuwa una sura ya dharau, kaona ni dharau, lakini mimi ndo handsome katika familia nzima. Niko hapa kwa ajili ya kutaka kuzungumza na wewe. Uko tayari?
Kwanza kuniambia wewe kwa ndo handsome. Basi maajabu. Ehe. Haya, una shida gani mwenye nyumba?
Ngoja nikuelekeze bwana. Utaelewa tu handsome wangu unatokea wapi. Kitu cha kwanza, mume wako namdai pesa ya umeme. Lakini kuna 25 ya kunyonya choo. Cha ajabu ananiambia kwamba hawezi kutoa. Sasa nilipomwangalia sura yake nikasema huyu sio kama hawezi kutoa, hana. Kashindwa kukata viuno Kongo, kaja Dar es Salaam kuja kutafuta maisha, lakini maisha ya Dar es Salaam kila kitu hela. Sasa nikaona kuna haja ya kuzungumza na wewe kwa sababu wewe Mtanzania mwenzangu utanielewa. Mimi sitaki niwadai hela umeme. Umeelewa? Sitaki kuwadai hela ya umeme. Ninachokitaka mimi, wewe na mimi tusheguane.
Hivi nyinyi wenye nyumba wa Dar es Salaam mna shida gani lakini? Kwa hiyo nataka kuniambia humu ndani wapangaji wote kila anaingia lazima umchunje, si ndio manake? Mna shida gani nyinyi? Hivi vijumba vya ulisi tu ndio vinafanya mpaka unapatalika hapo kama bisiki kangoni. Ha, una nini we baba?
Kwa hiyo mimi unanisema nyumba ya ulisi, si ndio? Haya, wewe baba huna, mama huna, watakwambia wote wako hai ndugu zako wewe. Walikufa bila kutumia mipango na akili. Hawakununua kiwanja wala kujenga. Alafu mimi baba yangu na mama yangu kaniachia nyumba, nisema kwa sababu nyumba ya ulisi. Ndio, baba yangu ana akili, mimi mwenyewe nina akili vile vile. Nisikilize wewe. Nataka nikutoe katika dhiki. Maisha ya kwa mama kila sehemu huo ujinga. Hapo unakaa bure. Umeelewa vizuri? Chumba chochote kitakayo kukaa unakaa chumba chochote hapa. Ukiniambia muhamishe mpangaji yule pale namhamisha. Muhamishe yule pale namhamisha, unakaa wewe tu. Haka tukianza sebuleni tunapaka chumbani, chooni, kokote hata tukitaka hapa kwenye ua, sisi tu. Umeelewa sijui? Achana na Mkongomani, msipagawe na watu wametoka nchi za nje. Kuna wengine wametoka huko hawana kitu. Hey!
Mimi siko tayari. Sijui unanielewa? Siko tayari kabisa kuwa na wewe. Ha, we baba vipi? Hebu niache. Tena unanikosea sana unavyomwambia mwanaume wangu mkata viuno. Wewe unavyomwona mkata viuno yule.
Wewe unataka kuniambia ulivyohamia jana hujaenda chooni? Nakuuliza hujaenda kukata kubwa chooni? Ulivyoenda kukata kubwa wewe ndio imeenda kutimua mengine, imenyanyua juu namna hii. Kimejaa fuba. Lakini nyinyi jana mnavyohamia tu pale hapa mlikuwa mnasha sabufa ndani kwenu. Hujatumia umeme. Ukiingia katika nyumba unatakiwa ufanye kwanza utaratibu wa kwenye nyumba. Kama hamtaki mnahama. Umeelewa vizuri?
Sasa baba mwenye nyumba, mbona tunafikia huko tena?
Kama hutaki kunipa pesa unahama. Kazi kwako, nifikirie, nifikirie. Mimi mtata. Umeelewa? Kama hujanipa unahama huko. I swear to God. Umekubali? Mlango uko wazi ule. Jiongeze wewe umsaidie mmeo.
Ah, hebu achana na mimi.
Lakini macho yake anakaa atakubali sasa hivi huyu. Tazidi kumkazia.
Hivi mume wangu, huyu mwenye nyumba ana shida gani au anatutafuta nini?
Anafaa.
Leo kaniita. Kufika pale anaanza kuniambia mama swala sijui ya umeme sijui choo kujaa kama vile ulivyokuja kuniambia wewe.
Ehe.
Mimi nikasema sawa, lakini sasa anadai kwamba mume wako hiyo hela ya kulipia umeme, ya kulipia sijui choo kuja kunyonywa hana. Kwa hiyo anahitaji mimi niwe mpenzi wake.
Unasema? Mama, jua nini hivi baba tu wako ba malaya sana? Eh? Ha, huyu naye yuko hata kunizoea. Chunga, nitamuonesha. Nitamuonesha. Ah, wewe niachie tu mie.
Sikiliza mume wangu.
Acha mimi nifanye kazi yangu.
Lakini mume wangu, sikiza nikwambie, unatakiwa uwe mstaarabu. Hapa tuko kwenye nyumba za watu.
No! Haiwezekani kwa bibi yangu. Mon cher, kwa madam. Mimi chunga huyu mwana nitamuonesha kama mimi niko nani. Chunga niachie mimi. Kwa bibi yangu? No, haiwezekani. Haki ya mama. Huyu mwana nitamuonesha kama mimi ni nani. Arrête. Chunga niachie mimi. Ah, we papa we, merci sana juu na kuona. We ni nini banduku? Papa jua nini muko hivi? We naye kumbe ni ungine mparmi mbatu wenye abajeshimi. Ulitukaribisha bien sana. Mais sikujua kama utakuwa vile. Papa we ni wakuya kutongoza bibi yangu?
Wewe umechanganyikiwa au? Nakuuliza umechanganyikiwa? Bibi yako wewe nimemwona wapi? Lini mimi nimeenda Kongo kunitongoza bibi yako? Wewe unajitambua wewe?
Ah, no. Madame no.
Madamu yako.
Madame yangu nakuya tongoza madame yangu pourquoi?
Yaani mkeo.
Sasa
nisikilize. Siwezi kumtongoza mkeo. Haya nikuulize swali, namtongoza mkeo kwa kipi? Nakuuliza nimtongoze mkeo kwa kipi? Wewe hujamuonaga demu wangu wewe. We mgeni hapa una muda mrefu. Lakini kama ungekuwa muda mrefu hapa ungeniona mimi vitu vyangu. Mimi mwenzako demu wangu ana bonge la kalio. Yaani kama hapa niliposimama hapa, kalio lake linagusa geti. Hata anakuja kuniambia kimbao mbao kile nikitongoze mie, ndio kakwambia hivyo, atakuwa ananitaka huyo. Kuwa naye makini mkeo.
Papa we. We sijui kama mko na tamaa gani. Jua nini wanaume huku mko hivyo? Eh? Atakuwa ni weye madam yangu hayawayaka kusema bongo. Eh? Kwenye nilitoka nako ilikuwa ni hivyo hivyo na huku nako hivi hivi, mais pourquoi?
Wewe kama umechoka kukaa katika nyumba yangu sema. Msianze kunisingizia singizia, munipumu. Tena mnikome mkomae kama mimba za panya mkazae. Mshaelewa eh? Mniache mtoto wa wenzenu, mtoto wa Nyangemba na raha zangu. Kuachiwa ulisi katika hii nyumba isije kwa makelele makelele, sitaki. Sijamtongoza mtu. Sitaki, sijamtongoza mtu.
Hapana, sio swala makelele. Wewe utakuwa ulimtongoza tu. Sio bure. Ulimtongoza. We! Hata kukupiga naweza kupiga.
Usijidanganye babangu. Mimi nacheza na viwembe kakaangu. Usijidanganye, usiniguse. Hey.
Wewe Mbona unakimbia?
hata na mimi kabisa wewe.
Unaenda wapi sasa? Ona lupantalo kule. We, naama. Hapa naama.